Khadija, hii hata kama ukiiumbisha inayumba taratibu.
Ya Jibondo na wazazi wanafunzi wanajua shule ikianza ni ngumu sana.
Ah, hii bwana utanipa hii.
Kwa hiyo inategemea sisi zote tupige debe kwa pamoja. Hapo sasa tumesikia shida ni wapi, tumesikia vijana wanakaa sasa hawana madawati, hawana viti. Kwa hivyo sasa ilikuja hiyo mazungumzo, je, tunaweza kufanyaje? Kwa hivyo imekuja kampuni yetu Chole Mjini Conservation and Development Company Limited, na tuliamua kutoa hiyo dawati na viti 50 na imeletwa hapa Jibondo na tumekabidhi shule ya Jibondo.
Na hao wanafunzi sogeeni hapa, wa kike na
Hapa pia nataka kutoa shukuru kwa mkuu wetu kwa sababu unajua hiyo kupata hiyo bao ilikuwa imetoka mbali, alafu Chole na afya hapa tuko kwenye visiwa, tuliomba nafasi atusaidie kuisafirishwa sasa katika meli ya serikali. Hapa sasa ametusaidia kwa nguvu za sisi zote tumefaulu na imeingia darasani na watoto wamekabidhi na waanza kupata kukaa. Kwa hivyo
Asante sana.
hapa
Asante sana. Njooni mshike mkono Mama Chole wanafunzi.
well done guys.
Angalau, angalau.
Soma well. Sasa nyinyi sasa sisi mkiendelea kufanya vizuri sisi tuko kuletea moyo.
Na wa kike mmoja aje amshike kwa niaba.
Na sasa ndio ni muda wako pia msikaa sasa.
Ndio.
Sasa masomo muhimu, unafungua milango, unapata kutembea duniani. Kwa hivyo usisahau sasa. Asante.
Asante sana Mama Chole, nakumbuka ulimtuma kijana wako alikuja ofisini akanambia DC, Mama Chole na timu yake wanataka kuandaa madawati kuleta kwa ajili ya shule ya Jibondo Sekondari, na ukizingatia ndio shule ya kata hii ya Jibondo, na akanambia ni viti na meza 50, na nikamshukuru kwa niaba yako, nikamwambia nashukuru sana, mpe shukrani. Lakini akaja tena akanambia anaomba kwa ajili ya kusafirisha, na mimi niliongea na meneja wa kivuko, meneja wa kivuko alitusaidia kuvusha hivi viti na meza, na leo watoto wetu 50 wamepata sehemu ya kukaa. Mimi nikushukuru sana na nikuombe uendelee kutusapoti, usituache na usiache kuchangia katika maendeleo katika elimu, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye anahudumia elimu bure kwa wanafunzi wetu wote, shule za msingi na sekondari elimu ni bure. Lakini wadau mbalimbali, fedha za madawati huwa zinakuja, lakini haziwezi kukidhi kote. Kwa hiyo wadau mbalimbali kama wewe na wengine, tunaomba tushirikiane pamoja katika kuhakikisha kwamba madawati yanapatikana katika shule zetu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, umekuwa wa mfano na naomba wadau wengine waige kutoka kwako. Asante sana. Pamoja. Haya.
Kwa jina naitwa Sana Ahmed Bangie, nasoma form kidato cha tatu na katika shule hii. Mwanzo kabisa kabla hakujaja hivi viti tulikuwa tunakaa chini. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kwa sapoti yako Mama Chole kwa kutupa viti hivi. Thank you.
Haya, karibu sana.